Tosha utawaua. Au tucheze tena. Sasa kuna mshikaji tunajijua zile za kiuni eh. Au unachelewa tu nyumbani. Sasa hivi nataka nipige mswaki sasa hivi.
Wewe njoo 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 kwanza njoo. Hebu njoo kwanza. Njoo. Hautapiga nini mswaki siku ngapi? Kwanza njoo njoo kwanza njoo.
Mimi waga siongei na chawa. Mtu
Chawa bibi yako. Hebu njoo kwanza hapa tuongee mawili matatu manne. Na yeye no ni wapi newe?
sema shida yako.
Hebu kaa kwanza kwenye kiti hapa.
Sema shida yako.
Kaa kwanza kwenye kiti, lazima kwanza tuongee vitu vya maana.
Hiki ni kiti. Hiki ni kiti. Toka hapo. Haya. Dakika moja. Sema shida yako. Sasa hivi mimi naenda.
Unaweza wenzako kanisaidia?
Kusaidia nini? Kutaliliwa eh? Au
Kuna jambo jamaa limeshanikuta mwenzako ni kubwa na tatizo kubwa mno.
Tatizo gani?
Unaweza ukanisaidia?
Naweza kukusaidia. Mimi ndo Mungu wa pili.
Mungu wa pili.
Wa nne, wa tatu. Si wa kwanza ni Mungu aliye juu.
We,
Wa pili ni wazazi wako.
acha
Mimi wa tatu naweza nikakusaidia.
acha we.
Shida gani?
Umeshaanza.
Shida gani? Mimi nawahi jamaa kwenda kupiga mswaki sasa hivi muda wa kufuturu huko. Wewe nikale zangu futari makande. Upo.
Mtu mmoja sio anawaza chakula.
Upo. Chakula ni uhai, eh?
Uhai.
Unawezaje kuishi bila kula chakula? Upo. Hebu sema shida yako.
Ukinywa maji kwanza ni uhai. Jamaa. Ile siku, kuna siku moja jamaa niliamka asubuhi.
Siku gani hiyo?
Si niamka nani kiuno kinauma.
Wacha. Hadi sasa hivi kina uma.
Hii ndugu yangu.
Na mimi jamaa alinitokea mchawi yana.
We, acha we.
Awe naenda kufuturu.
Upo, we unasemaje?
Naenda kufuturu makande.
Unawaza makande tu, wewe ni wa wapi newe?
Na bado nakwambia hivi.
Wewe sasa hujui eh? Au
Haujui nini? Hujui? Yule jamaa alikuwa hapa, mbona ameondoka mapema hapa? Alikuwa
Sawa.
sasa na wewe mimi naenda kufuturu.
kufuturu nini?
Ngoja nikwambie. Umeona huyo kijana?
Mhm.
Mwambia hilo ndo lichawi.
We.
Oh, subiri subiri usiogope. Kuna siku nilikuwa na kunya zangu, nimekaa zangu, nimechuchuma zangu na kunya.
Mhm.
Mara limetokezea pwa!
We.
Hadi na mavi yamerudi tumboni.
Acha we.
Nilienda kupigwa. Mavi ongeza huyo jamaa. Jamaa, nikwambie mavi yalirudi tumboni. Mara wao sija anacheka. Na sija alikuwa ameshikilia na nini mkononi, mimi sikufuatilia sana. Kama nimejificha alipopotea. Kama radi.
We.
Ndio. Mwendo wa umtu.
Acha we. Ulitembea kama gari.
Yaani
Eh?
Nikwambie. Nilikimbia hiyo siku.
We, haujamaliza hata ndala.
So,
Mama we.
nimekuwa kamera. Bwana ukitaka nikupige na kupige.
Kwa kweli nimeshaanza kuamini.
Ngoja mimi niende.
Je, kwenda nenda BASATA
Kitaka. Huyo hapo kapiga.
kanunue BASATA ndala zingine newe.
Basi nipe
Hela.
nipe hela kwanza, nimetoka kwenye mishemishe zangu hapa.
Kwa hiyo sasa umeona katika pita zako umeona, kwa hiyo hapa kuna duka la hela.
Afu toka tuanze urafiki sijawahi kukutana na jina lako. Kwanza unaitwa nani?
Mimi. Kwa hiyo haunifahamu.
Nilisikia jana, ilikuwa jana eh. Kuna rafiki yangu yule Junior, si unamfahamu?
Namfahamu.
Aliniambia sijui unaitwa what is wa michogo sijui ni madaga.
Haya.
Unanichelewesha kwenda kufuturu.
Mchawi gani? Hebu toka hapo. Unazingua wewe dogo wewe.
Ningekuangukia kitu hapo.
Umefunga nini kufuli?
Wewe. Hebu liache na jina langu la Pascali Zakaria upo?
Kitambi nikare kwanza, sijapiga mswaki siku 8.
Wewe kitambi, wewe kitambi wewe mwenyewe.
Yewe. Sasa tu nimefunga. Yaani hapo nisingefunga. Hapo ningekukuta jambo. Upo.
Kafunge kufuli la nyumbani kwenu.
Haya, Mungu akulaani.
Ulani wewe mwenyewe.
Na bibi yako. La haula, na bibi yako.
Bibi yako mwenyewe, bibi mchumba.
Na bibi yako.
Baba nitakufumua.
Kitu wewe, jaribu.
Au unabishi?
Piga one. Sasa hivi tena. Sasa hivi nashuka radi na kuchana chana kama
Kumbe unaona, kumbe unazingua.
Basi.
Pumbavu zake, usiona zingua huyu. Yaani kimpiga tu jiwe huyu. Ngoja niende zangu nyumbani.
Rafiki mwanangu, vipi mwanangu? Siku nyingi mwanangu haonekani mtaani mwanangu. Sasa huo unaenda wapi?
Unajua tena ndugu yangu na makazi mengi. Maana nimekukumbuka umeshabadilika au Eh?
Sasa unashangaa mwanangu. Na umebadilika mwanangu.
Hebu angalia kwa mimi kwanza mwenyewe kwanza hana afya. Hebu angalia sasa wewe.
Jamaa, kwanza wewe kipande cha mtu alafu unasema hauna afya. Unanizidi jamaa.
We!
Hebu angalia mimi jamaa, sina afya. Afya mgogoro tu. Mpaka najishangaa.
Acha we. Umesema umenitaje?
Kipande cha mtu.
Ndugu yangu nakukumbuka zamani mno mashallah.
Mwanangu. Yaani siku nyingi mwanangu sikuoni mwanangu. Oh mwanangu.
Tunakumbuka au sio? Unajua tena.
Mwanangu.
Vipi dogo?
Kidogo mwanangu.
Ha, shwari tu. Ah, mambo ya dunia tu.
Mimi
Na wiki mbili sikuoni hivi mwanangu ujue.
na mimi yaani wiki tatu mimi sasa sikuoni mimi.
Ha, ulikuwa umeelekea wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda kabisa. Nilikuwa nimeagizwa mara ya kwanza na mama. Akaniambia hivi niende kama
Oa, unakijua Kiswahili lakini. Umeagizwa na mamako, una wiki ngapi upo hapa nyumbani hiki kijiji?
na wiki 4.
Ah. Sasa amepotelewa na mdogo wake.
Na kweli kabisa.
Kwa sababu gani sasa amepotelewa? Hebu nipe ubuyu.
Kuna siku moja nilikutana na kidogo fulani vile. Kilianza kunipa maswali. Kaniuliza nimekutana naye Musa. Alikuwa anakimbia kimbia. Nikamuuliza, kwa hiyo unamkimbilia nani? Akasemaje? Amepotelewa na ndugu, tunamtafuta ndugu yake.
Ndugu. Yule ndugu yake nani sasa? Yule dada yake au yule wa kiume?
Kuna wa kiume.
Nani yule? Yule Daudi yule.
Sijui sasa hata mimi. Alikuwa anaitwa Emmanuel Pascal.
We acha kunidanganya. Sikale Kiislamu kale ndo ka Emmanuel Pascal kale.
Amna, alikuwa anaitwa Zakaria.
Ah, Zakaria yule Muislamu yule.
Fokea fokea mara ni nini? Nikamwambia hivi, kwa jamaa mnamtafuta sasa hivi? Akasema hivi, namtafuta. Nikamwambiaje, tushirikiane nyama.
Ameiba nyama. Ah, tufanye hivi. Mimi kuna mtaalamu mmoja hivi. Ukimwona yule jamaa mwambie aje, tumpeleke kwa yule mtaalamu.
Kuna shida.
Yule mtaalamu mimi namuamini sana mwanangu yule. Yaani kiboko.
Anaitwa nani huyo?
Yule mtaalamu anaitwa Ombe vile. Yule mganga wa upande wa pili kule kijijini kule wa bibi.
Nimeshapapajua kabisa mimi.
Ah, umemkumbuka? Haya.
Nimemkumbuka. Huyo
Haya sasa sikia ni hivi yule jamaa Zakaria yule yuko wapi siku hizi? Simuoni kabisa yani.
hata mimi kuna siku mbili kabisa sijamuona.
Ah, itakuwa sijui amepotelea wapi tu na huyu jamaa. Hapo yule jamaa ana mikwala yule.
Yaani ako kaja
Yule jamaa ana mikwala yule.
ni kweli kabisa ako jamaa ako anajua kucheza dogo ako.
Yule jamaa ukikutana naye.
Hata ukasajili kwa Diamond jamaa.
Yaani ukikuja tu achinua na machinua na machinua wengine anajali mchezo.
Ndio hivyo sasa.
Sijui Mungu alimbarikeje tu.
Yaani ako ukasajili kwa Diamond.
Dasi dasi. Hata hivi.
Ah, fanya sasa jamani, kesho sasa hivi usiku umeingia hivi.
Kweli mwanangu, umeingia usiku mwanangu.
Niende nyumbani.
Kesho asubuhi mwanangu.
Haya. Haya.
Tutakutana saa 10, saa 10:20.
Ah, sawa tu, si kuelekea shuleni ete. Haya, baridi mwanangu.
Karibu mwanangu.
Ah.
Poa mwanangu.